My people, what's up, what's up? I hope mko fiti wadau, hope mmeamka salama. This is the time hata mimi narauka. Lakini wadau, before hata nichomoke niende nielekee kazini, kuna mambo mawili matatu ningetaka tuongelee. Do you guys feel that it is safe wakati Madam Liz mwenyewe ashajitoa akasema huwa ana watch kila kitu yenye inatendeka? Guys, imetufichilia siri gani? Hii imetufichilia kulingana na kila mission yenye tunaenda, magaidi wako alerted. Na wakiwa hivyo alerted, ni vigumu zaidi kuweza kuwa predict kitu ambao watafanya next. Unajua yeye mwenyewe alijileta wazi kwa live, akaongea akasema mpaka ile maneno ya wapi ya not Mathare, Machakos, yote alikuwa anaangalia. Hata akatusiana kwa DCI, akatusi Samaritan na akasema kila kitu anafanya nini, anajua kila kitu inaendelea. So in short, wadau, ama magaidi ni kama tunakuwa tu kwa screen wanaangalia kila movement zetu wazito. And guys, ndio nakuja kuuliza aje, is it safe for the DCIs and Samaritan also and we as the team wakati huu madam amesema hivi? Kwa sababu kumbuka huu madam, this madam is evil, she can do anything to prove herself right. Na hiyo inafika kiasi kwamba even us ourselves kutrust watu ambao tuko nao hapo ni ngumu, kwa sababu huu madam anaweza tumia mtu yoyote ule. Huu madam kama anaweza pata kiburi ya kuingia kwa live, anakuja kwa live kujaribu kutupasha hadharani, ni mtu ambaye, yani mtu ambaye hakuna kitu wengine anangoja, na okay, ni kama amesapotiwa zaidi na mtu fulani, anajua mimi niko supported very well, so hakuna kitu hawa wasee wanaweza fanya nini, wanaweza nifanya. Na si uongo wadau, hiyo ndio kitu madamu ako nayo for now. Juu sioni gaidi venye unaweza kuwa wewe umezima simu mara moja kwa wanted, alafu unakuja kupiga simu kwa watu wenye wanakutafuta. Wadau ama nyinyi mnaona aje? Utapiga aje simu kwa watu ambao wanakutafuta? How? Ukitaka kujua madam kuna venye ni kichwa ngumu, utakuja aje na upige simu? Anajua vizuri DCI Godfrey anamtafuta, ana time DCI Godfrey akiwa kwa studio anapiga kwanza video call, si hata voice call, ni video call, na yeye mwenyewe ndiye anajiweka, si hata anaweka gaidi, anajiweka yeye mwenyewe ndiye apase information yeye mwenyewe. Na sisi tukaona pale ni nonsense, kushinda akitusi mdozi, tukammute. Hata mdozi akisema tumuunmute hatuwezi kubali, kwa sababu huyo ni muuaji, anaongea nini? Tumemute, ajiongeleshe. Anawezaje kuja manzi, alafu ako na guts za kusema hayuko wapi, hayuko Kenya, na document zake zote za usafiri kila kitu zilifungiwa na polisi. Kwani amesafiri na nini? Unajua hatuwezi judge, ni ukweli anaweza kuwa yuko Kenya, but amesafiri na nini? Swali ni je, amesafiri na nini? Unajua at some point anaweza kuwa anafanya nini? Anaongea ukweli. But swali ni je, huko amesafiri na nini? Connection, nani amempiga connection na bila hizo documents akaenda? Juu sahi tunaweza sema ni uongo, but ikuwe ni ukweli. Ama tuseme ni ukweli na inaweza kuwa ni uongo. Anaweza kuwa ako United States venye anasema, ama ako Congo, ama ako Uganda, ama Tanzania, mahali popote pale anaweza fika through hizi connections zenye ako nazo za watu wakubwa wakubwa kwa serikali. Lakini swali ni je, ni ukweli ama ni uongo? Then kitu ingine, ameprove tu vizuri biashara zake hazijasimama, zinaendelea. Kumbe sisi tunafikiria tunamaliza uhalifu, kumbe kuna mtu amekaa tu chini anangoja watu wake wauawe akiandika wengine. Sasa yeye mwenyewe ameprove kazi bado inaendelea na kazi haijasimama. Na hata yeye mwenyewe anasema yuko willing to quit any soon. Hii kazi haiwezi simama, kazi lazima iendelee, clients wake lazima wasaidike. Sasa swali ni je, Who is behind this? If Liz anaweza kuwa na hiyo kiburi, who is behind this? Ni nani huyu anasponsor huyu madam? Ni nani anasimamia kesi za huyu madam? Hey, nani huyu akisikia kuko hivi na hivi na anaweka madam safe? Unajua inaweza kuwa hivi upate DCI Godfrey ana risk na nini na kazi yake. Na unaona mpaka sasa DCI Frank ameumia. Yaani Liz ako na kila details. Kila details Liz ako nayo. Hata tunashindwa, kwani huyu madam kazi yake tu ni kukaa chini kutuwatch akiendelesha biashara zake. So hii ni baadhi ya maswali ambayo tunajiuliza hata sisi wenyewe. Juu haiwezekani huyu madam anaona kila movement yenye tuna make, hata kama ziko kwa internet. Na ndio juzi niliwaambia wadau, whatever you comment there ikuwe meaningful, kwa sababu someone can be used hata hapo kwa comment section aonekane venye ametype na atafutwe. Unajua Madam Liz kupata wewe mwenye hata uko hapo kwa comment si ngumu, anakupata mara that that. Haya, kitu ingine, kuna maneno Liz aliongea na wadau sijui mlichukuliaje. Liz aliambia Samaritan, mnajua Kachura ni nani? Mnajua Kachura ni nani? Na ile siku atakufa tu hivi ndio mtajua Kachura ni nani. Sasa hata sisi tumeshangaa sana, kwani Kachura ni nani? Huyu msee mwenye tunamwona hapa, who is he? Anaweza kuwa na connection gani ama network gani ama kiwango gani ya mali ambayo inafaa tu aogope huyu jamaa? Juu jamaa ukimwangalia anakaa tu morio morio wa mtaa, anakaa tu watu normal kabisa, but Liz ametuwarn kwa huyo Kachura. Ama inaweza kuwa Kachura ni msee wa Kongo anajifanya fala, ama Kachura anaweza kuwa ni boyfriend ya Liz. Wadau, unajua inafaa at some point tufikirie, ama Kachura ndio msee wa Kongo. Unajua inaweza kuwa ni msee wa Kongo na sisi tuko hapa tunatafuta msee wa Kongo, kumbe tuko tu na yeye hapo na tunamtafuta bado. Hey, juu ile statement Liz ametumia kuna somehow ina make sense wadau. Ina make sense. Ya amesema vizuri. Mnajua Kachura ni nani? Na akaambia bosi vizuri. Siku ambayo Kachura atakufa ndio mtajua ni nani. Kwani Kachura ni nani? Unajua ni heri tumjue before afanye nini, before amalizwe, kuliko amalizwe alafu tu tumjue. So hata sisi saa hii tuko stranded na hii maneno huyu madam alitumia. Hatujui kabisa ni ya ukweli ama ni vitisho. Hey, unajua anaweza kuwa amekuja vitisho na anaweza kuwa anamaanisha chenye ameongea. So hakuna mtu anajua kabisa kabisa kama chenye aliongea ni ukweli ama ni vitisho. Lakini the fact remain that huyu madam si kitu mzuri. Huyu madam ni gaidi sugu na chenye anasema anaweza fanya. Ukiona mtu anakuja kukudea kwako, ushaiona umekosana mtu ama umemripoti kwa polisi, lakini anakuja mpaka kwako, anakutishia na anakuambia fanya venye unajisikia, alafu anaenda na amekuja kwako. Hiyo ni type sasa Liz zako. Liz hivyo ndio ana behave. Hivyo ndio Liz ana behave kabisa. So hata saa hii inafaa tu find a new method ya kufanya mishoni, kwa sababu tunaweza kuja tujipata hata sisi nini mashakani. Naweza jipata mashakani. So inafaa tukuwe na solution hata sisi wenyewe ya kuhandle hizi issues. Juu sasa kama tunacoordinatiwa na mtu mwingine anatuona tu kwa screen, so kumaanisha chenye tunafanya yote iko monitored. Wanajua hawa wanaenda huku, wanaenda huku, wanaenda huku, wanaenda huku, alafu wanapata kwanza mafans wanafanya nini wakati wamekosana. Samaritan anajua bas hawa watu yuko ni good terms, hivyo hivyo tu. Yaani tunachorewa tu tukiwa tumeketi. So wadau, Tujichunge na tujichunge sana, maombi kwa wingi, maombi izidi kwa wingi. Halafu kuna ule madamu alikuja kwa comment section yangu akasema mtoi alipotea, alikuwa ametoka Western, mtoi alikuwa ametoka Western akapotea akiwa wapi? Hapo kwa gate nje kwake. Miche ninge advise madam, for now enda ukaripoti kwa polisi. Make sure umeripot, usikae bila kuripoti. In case of any information then itakufikia tu, lakini cha muhimu enda uripoti kwa police station. Najua unaweza sema, unaweza fikiria ni hao magaidi wameenda na yeye, upate mtoto kumbe alitembea tu akaenda akipotea kabisa, ama alichukuliwa na mtu mwingine tofauti. So kitu cha muhimu ni kwenda kuripoti. Uende uripoti kwanza kwa police station, mtoto amepotea. Ukiripoti after that, wacha serikali ifuatilie, lakini usiwe na wasiwasi, all will be well. Yes, nakumbuka ulinitext kwa comment section kwa video ambayo niliachilia jana, but it's okay, all will be well. Wewe ndio uripoti kwa police station, feedback itakufikia tu in case of anything. Guys, kama wewe ni mgeni, make sure subscribe. Kama wewe unakuja for the first time, make sure subscribe, like the video, na pia don't forget to comment. Na pia mkumbuke tunakuwa na live saa 4 usiku. So tuko live saa 4 usiku, tujadiliane mengi. So thank you guys.